Kiuswahilini kwetu tunasema Harmonize bwana ni kama amekamatwa kwenye kiota cha mapenzi kwa bonge la dada. Nikufahamishe tu katika jambo ambalo sasa hivi pia limeonekana pia kuwa sio jambo la kujificha, bali ni jambo ambalo liko dhahiri shaili. Harmonize kama kawaida yake, wanawake wa design kama hii, sampuli kama hii, yani mfano kama kina Poshy Queen, Kajala, yani na samba ambazo amekuwa akidate nazo, basi nikufahamishe tu kwamba tayari unaambiwa yani mambo ya chini chini, mambo yameshakuwa ya moto. Harmonize bwana kwa sasa hivi haelewi na wala hasikii tena, ametangaza kwenye nyimbo yake ni lazima atamtumia mwanadada bonge la dada. Kwa hiyo kwanza ameanza kujisogeza na kutumia njia ya kibiashara, eti njia ya mziki, kwamba anataka amtumie kwenye kazi yake. Sasa kwa sisi wenye D mbili tunaona kwamba Harmonize anatengeneza mazingira ya ukaribu kati ya bonge la dada pamoja na yeye bwana Rajabu. Kwa hiyo inavyosadikika kwamba Harmonize ana ngoma mpya ambayo ni ngoma ya kuchezeka. Sasa katika mwanamke ambaye sasa hivi ameweza kumtarget na anaamini kwamba anaweza akampa riziki na maisha mengine yakaendelea ni bonge la dada. Lakini kwa sisi wenye D mbili tunasema Harmonize huu ni mchezo, hiyo ni michezo tu ambayo anajaribu kuitengeneza ili mradi awe karibu na bonge la dada, na mwisho wa siku kitakachokuja kutokea nafikiri tutakuja kuambizana hapa hapa kwa kupitia ukurasa wetu na channel yetu pendwa ya Hatuboi Media, kwa sababu tayari ni mambo na ni tabia ambazo Harmonize tunamjua na tunazijua kutoka kwake. Kwa hiyo kitendo cha kusingizia kwamba anataka kufanya kazi na bonge la dada au anataka kumtumia kwenye project yake mpya, yani hizo ni mbwembwe tu na ni kawaida kwa wasanii kujitengenezea mazingira kama hayo, yani kujifanya ana project lakini mwisho wa siku kumbe ni kutengeneza ule ukaribu na mrembo au mwanadada ambaye kwa hivi sasa amekuwa akiendelea kutrendi na mnyumbuliko wa kiuno chake. Bonge la dada amemkosha kaka yetu Harmonize ambaye hivi sasa naweza nikasema kwamba huyu ni single guy ama single boy. Kwa hiyo anatafuta kapo ya kudate nayo, na nafikiri namba imetoka kwa bonge la dada. Yani tusubiri na tu stay tuned na tuangalie itakuwaje. Je, atapigwa chini ama atakubaliwa? Hayo sasa ni maamuzi ya bonge la dada kumkubali Harmonize ama kumkataa, lakini tayari taarifa tuko nazo na tunatamba nazo. Cha msingi bwana, tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.